Nasikia déclaration ya Moïse Nyarugabo. Moïse Nyarugabo, acha kudanganya raia wa Nyarwanda, waambie ukweli wa kile ambacho muko munakifanya, sababu munaonekana watu wa shetani na mnatumikia shetani kusumbua raia yenyu. Hamuko mnaambia raia yenyu ukweli. Tulikala na hao wa raia yenyu wa Nyarwanda pale Uvira, tuko tunafanya resistance hapo Kamanyola miezi 10. Hakuna raia wa Mnyarwanda ambaye aligusiwa hapo Uvira. Hakuna mwenye alinyanyasika, hakuna mwenye aliibwa kitu. Alikuwa analema msoko, anaemea, anafanya kila kitu, anasafiri gisa anapenda. Waliingia makanisani, hakuna mtu aliwanyanyasa. Lakini kwa mabaya sasa mlioyafanya, wakati nyinyi M23 mlikia kuvamia Uvira, baulize raia yenyu nani aliwakimbiza na nani aliwatoa. Kama haikukuwa mabaya ambayo yenye wa M23 walifanya Wanyarwanda Watusi walipofika Uvira wakaanza kubaka wadada yetu na wamama zetu na watoto zetu, na wakaanza kupora mali ya umma. Mulipora manguo, mulipora magari, mulipora mamoto, mulipora mabajaji, madepo eyo musiseme. Hata goudron ya kutengeneza barabara ya Uvira mulipeleka. Sasa hayo mabaya yote njo ilitumana mnakimbia. Leo mnaanza kusema opinion internationale iwarudishe. Itawarudisha namna gani? Nini iliwakimbiza na mulikimbia nini? Na wakati wazalendo walikuwepo hapo na nyinyi mlikuwepo hapo, nyinyi Wanyarwanda, wazalendo hakuwagusa. Mulikimbia nini kama haiko mauaji ya vijana ambao mumeua? Tulienregistre vijana ambao muliua pale 370 jeunes yenye muliua na 222 jeunes porte disparu mpaka leo wale vijana hawayaonekana. Hiyo haiko mabaya mulifanya, hamukuua. Nyinyi raia wa Nyarwanda mulikuwa pale kubie malaki, mulikuwa msongo. Mwa hiyo miezi 10 wazalendo walikuwako pale na FARDC. Nani aliwagusa? Na nani aligusa kitu chenyu? Lakini cha ajabu, wakati M23 ilikuya pale, mwe wote mulionekana kwamba muko nyuma ya M23 na mwe wote mulishangilia Uvira tombe, Uvira tombe, na mukaanza kusema majina ya wazalendo kwamba Uvira tombe, fulani tombe, fulani tombe. Nyinyi wote ni wanawake, ni watoto, ni wazee, mulifurahia kwamba mnapata nchi. Mnasahabu kwamba Mungu hazihakiwi, na Mungu akipana huwa hageuki. Sasa leo mnaanza kulalamika, baba bebe mukambi, musubiri vita iishe, amani ionekane, kisha njoo murudie. J'ai suivi votre information. Batu yenyu benye bako Bulaya, kadada kamoya kanasema mukirudia babembe na bafuliru bataona. Mulisema mulikuwa wazi. Eske mnawazia mutarudia tena Uvira? Mufikirie RCD. RCD ilifika mpaka Kisangani, me walipoteza na mpaka leo. Na nyinyi pale mulitoka tu Uvira. Watoto wa Uvira, wazalendo, tumefungua macho, tumejua. Kwa hiyo nimesema mimi kama coordinateur wa wazalendo, hatuna tatizo na raia wa Kinyarwanda, hatuna tatizo na baba wa Mnyarwanda, hatuna tatizo na mama wa Mnyarwanda. Tunadili na ule ambaye anakuja na siasa mbovu kama vile ya Azarias Ruberwa Manwa, kama vile ya Moïse Nyarugabo, kusema mnakuja kumiliki na kugandamiza mkongomani mwenye nchi yake. Hapo hatutafurahi na hapo hatutapenda. Hapo kutakuwa lazima kutakuwa changamoto ya kila kujitetea. Ikiwa mnaona mna haki, basi simameni Na ndio maana muache kulalamika, oh, opinion internationale barudishe kwenyu. Nani alibakimbiza? Mulikimbia nini? Mulikimbia nini? Muende mu makambi, muende mu makambi, musubirie wakati amani itaonekana, njo murudie. Tufanye kwanza ratissage ya batu wenye muliacha, wenye bako napiga piga masasi hovyo hovyo muuvira, batu wenye bako naua batu muuvira, batu wenye bako banaiba batu muuvira, batu wenye bako na baka ba mama muuvira. Mweye M23 Banyarwanda njo mulibaacha mule ndani. Kwa hiyo hatutaki atakayokuya kutokea eti wazalendo FARDC, no. Muikale kwanza huko kimya, muende kwanza kwenye Rwanda, mutulie, mutarudia kukaa. Hakuna mtu mwenye atanyang'anya mtu parsela yake. Unasikia vitu ambayo mlisema baliiba, baliiba. Hakuna vitu baliiba. Mwe njo mlienda na mnapora, mulitupora magari, mulitupora mabajaji, mulitubeba mamoto, mulipora madepo, mamagaze zote mulipora. Mulikimbiana. Hata gudro ya kutengeneza barabara nimesema mumebeba, hata mambuzi na wengine walikamatiwa, walikuwa kuiba mangombe ya Bafuliru Banyarwanda. Sasa leo munaanza kulalamika. Olie muambie Moïse Nyarugabo ako munini na anabapeleka munini, iko na basumbua, iko nasumbua kominote yenyu ya bashikama Banyarwanda Batusi.
Na aliyeko hapa studioni kutusaidia hilo
Siasa mbovu inasumbua rahia, na sasa mnaanza kusumbuka, muko mnakufa haya kumwambia huyo Moïse Nyarugabo ndio mwenye anabasumbua.
Makora, huyu ni Yanajiri hapa katika Tanuru.
Nchi ya Congo c'est une terre promise pour les Congolais et non pour les étrangers.
Gharama
Mwe ba étranger muko bakaaji bure kukaa kwenye nchi na kutekeleza na kuheshimu katiba ya nchi na kuheshimu mwananchi wa nchi ya Kongo.
Msingi wa sheria hii na ni haki
Muache kulalamika, hatuna probleme na mwei. Kilichowabeba ndicho kitakachowarudisha, asema coordinateur wa Wazalendo Samadar Mwami Wembasi.